Washikadau wanataka juhudi za pamoja kuchukuliwa katika kuwalinda watoto dhidi ya unyanyasaji na kutelekezwa.
Washikadau hao wamesema wanalenga kuangazia uhai wa mtoto, ukuaji na ulinzi pamoja na kuhusishwa.
Haya yanajiri huku taifa likijiandaa kwa kongamano la pili la kimataifa kuhusu ulinzi wa mtoto barani Afrika litakaloandaliwa kati ya Novemba 22 na 24.
Kenya inajiandaa kwa maandalizi ya kongamano la pili la kimataifa kuhusu ulinzi wa watoto barani Afrika litakaloandaliwa kati ya Novemba 22 na 24 katika chuo kikuu cha Daystar. Akizungumza wakati wa hafla ya uhamasishaji wa wanahabari kuhusu juhudi za kumaliza dhuluma dhidi ya watoto, naibu mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa kuhusu Huduma kwa Watoto Mwambi Mung'are alisema kongamano hilo litakawezesha watoto kuhusishwa, kupata sauti na kupewa motisha kupitia mipango ya kielimu na kiufundi.
Child survival, child development, child protection, and child participation. On child participation, why it is very important, you cannot talk about us without us. So we have to involve children.
Aliongeza kwamba visa vya dhuluma dhidi ya watoto vimepungua kwa asilimia 24 humu nchini kwa mujibu wa utafiti kuhusu dhuluma dhidi ya watoto.
The Violence Against Children Survey of 2019, which clearly indicated that violence had gone down. Even if you reduce by 1%, it is a plus for our government and for everybody. Violence against children had gone down from 80% to 56%.
Is to look at what are the gaps in terms of legislations for the protection of children in this country, for the promotion of their welfare. Ours go beyond protection per se, but also look at the welfare.
Kongamano hilo litawaleta pamoja wakereketwa wakuu na washikadau katika nyanja ya ulinzi wa watoto barani Afrika na kwingineko. Purity Musyoka, Darubini.
Yeah.